Hapana, mimi leo siwezi kuingia ndani.
Ingia tu.
Hapana, naomba tu uje hapa tuongee.
Ehe.
Ah, Kada. Mi leo nimekuja na shida na pia nataka kushare na wewe jambo. Kada, si unajua mimi nakupenda sana. Ila nipo katika wakati mgumu. Kada, mimi ni mjamzito na hata sielewi nifanye nini.
Sasa kwa nini hauelewi? Sababu gani inakufanya uelewi? Halafu juzi nimetoka kukwambia kwa wewe mimi sikupendi. Na wakati nakwambia sikupendi nilikuwa namaanisha. Tena nimeanza kukwambia sikupendi kabla hujaniambia una ujauzito. Sasa naomba nikuelekeze kitu leo. Umeona na mimi? Mimi siogopi hizi uniform hizi. Na miongoni watu hawamuogopi Mama Samia juu ya mwanafunzi, mimi simuogopi. Mimi Mama Samia kama kaeka miaka 30 jela, ukimtia mwanafunzi mimba, mimi anige miaka 50.
Kada,
Subiri nikuelekeze. Mimi kiukweli sina mapenzi ya dhati na wewe. Sijawahi kufikiria nitakuja kuwa wewe mwanamke wangu eti wa ndoa. Hapana.
Kada, naomba unielewe.
Niache.
Sasa hii mimba, mtoto akizaliwa atalelewa na nani akitwe ndo baba?
Yaani nikwambie kitu. Watoto wapo wengi sana duniani ambao walikataliwa na wazazi wao na hao ndo matajiri. Kwa hiyo mtoto atakuwa sio wa kwanza, huwezi jua mimi nikimkataa atakuja kuwa nani. Kwa maana naye tu kama kwa maana naye. Kama unaamua kufanya mambo mengine, hiyo ni juu yako, usinishirikishe katika vitu ambavyo mimi siwezi kushiriki.